Ye ni comedian.
Naam.
Sasa ucomedian umetoka wapi kwa watu tunafanya trading? Yaani ameleta comedy kwa kazi. So it makes sense juu anaongea kitu ajui. Yeah. Aliongea kitu ajui, labda ilikuwa maoni yake.
Naam.
Yeah.
Okay, tukisonga mbele brother, tukiweza kukuuliza swali nyingine. Kwa siku unatengeneza miokoto ya pesa ngapi hivi?
Inalingana bro. Kwa siku mzuri I can make 2 million.
2 million.
2 million.
Yeah.
Ah, buga.
Kwani
Wacha in a day, in a day ama.
yeah, on a good day.
Okay.
Vincent, hii kitu ni kweli?
Brother, ni forex mnatumia ama ni scam brother?
Ni forex.
Forex.
Ushaanza, ushaanza. Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi? Mimi naitwa MC Joshua Boy all the way from UK na tuko hapa ndani ya Fagilia TV, na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu, na leo tuko na CityView TV. Ehe.
Bila shaka basi mimi nafahamika kama vile Vincent Kenyan Boy, kijana kutoka maeneo ya Nakuru City. Hii leo basi tumeweza kukutana na tajiri tajika kwa jina la Chuka Kenyan Prince. Bila shaka ameweza kudunda mitaa hii, basi tutakuwa tunamuuliza mawili matatu na bila shaka atakuwa anatupa majibu, au sio? Vipi kaka brother?
Niko best.
Uko fresh kabisa?
Yeah.
Leo ako na mnyama hapa.
Mnyama.
Machine.
Yeah.
Tajiri mwenyewe.
Eh.
Naam.
Ehe. Bro, by the way, pale kwa mtandao unasumbua.
Inabidi ukiwa na pesa nini ingine unahitaji kufanya? Lazima usumbue kidogo, ambie vijana pia watafute yao.
Naam.
Yeah.
Vijana wadogo yani.
Vijana wadogo juu siku hizi ukingoja uajiriwe utangoja sana.
Naam.
Eh.
Yeah.
Ehe.
Okay brother, mimi kuna swali ambayo ningetaka uweze kunieleza kinagaubaga. Hivi majuzi tumeweza kumuona mchekeshaji kwa jina la Flaco ameweza kuingilia wale ma forex trader ikiwemo Sammy Boy na Kenyan Prince akisema kana kwamba sim 2 slot 2 ndio inawapa hela. Ni ukweli ama ni uongo brother?
Okay. Nani ananipigia ni simu?
Oh, unapigia simu?
So kitu nasema bora mi hajani mention, aliwataja kwa majina.
Alisema forex traders karibu wote mnatumia sim 2 mnauza.
Nyinyi muko sim tu.
Okay.
Yeah.
Okay, kitu naweza kuambia ye ni msee wa comedy. Mambo yake ni ye ni comedian.
Naam.
Sasa ucomedian umetoka wapi kwa watu tunafanya trading? Yaani ameleta comedy kwa kazi. So it makes sense juu anaongea kitu ajui. Yeah. Aliongea kitu ajui, labda ilikuwa maoni yake.
Naam.
Yeah.
Okay, tukisonga mbele brother, tukiweza kukuuliza swali nyingine. Kwa siku unatengeneza miokoto ya pesa ngapi hivi?
Inalingana bro. Kwa siku mzuri I can make 2 million.
2 million.
2 million.
Yeah.
Ah, buga.
Kwani
Wacha in a day, in a day ama.
yeah, on a good day.
Okay.
Vincent, hii kitu ni kweli?
Brother, ni forex mnatumia ama ni scam brother?
Ni forex. Mi sijai scam.
Forex real kabisa.
Kama kuna mtu niwahi scam, ajitokeze aseme nimemscam hii pesa na atoe evidence ya pesa nimemscam.
Yeah.
20 bob yako itaniwekea gari yangu mafuta bro. Yeah, sijai scam mtu.
So forex ni real.
Ai, unajua ehe.
Yeah.
Ni real kabisa.
Eh.
Alafu brother, kuna swali lingine bado.
Hao watu wanakupigia simu sana.
Okay.
Watu nipe niokolee beggars wajitume.
Bega hapo. Haya.
Eh.
Tukisonga mbele, nimeweza kuona pale kwenye comment section wanasema kana kwamba ni wanaume peke yake wanafanya forex trading. Mi sioni mwanadada. Vipi brother?
Okay, hiyo naweza sema ladies, ukiangalia siku hizi generation ya sahii wanakuanga so much lazy. Wanaona juu wako na matako wanaweza pata do, tunaweza wafanyia favor tuwasaidie.
Ah. Ish.
Hawajui si kila mwanaume anapenda matako and whichever. Wanaume wengine tunafocus. So number two, they fear to risk. Mademu hawapendi kurisk, wamezoea vitu rahisi.
Okay.
Yeah.
Na mkisema kana kwamba forex inao miokoto, sivyo? Kuna huyu jamaa kwa jina la Kafuri X alipotelea wapi brother? Huenda ukawa unajua penye hapo yupo,
Mi sifuatiliangi mambo ya maisha ya watu wengine.
lakini si ni mwenzenu.
Lakini sasa mi hufuatilia maisha yangu, maisha ya mtu mwingine hainisaidii.
Hao watu wanakupigia simu bro.
Ah, watu ni njaa, njaa.
Chuka Kenya Prince, niko na swali hapa hivi.
Yeah, elewa.
Jana usiku tumeweza kuona pale ukiwa na Kenyan Prince. Akasema wewe ile jina unatumia, wewe una feki, hiyo jina ni ya watu wa ushago.
You are faking. Yeah. Yeah.
Vitu kama hizo.
Ati anafaa kuchanua kulete town.
Sasa
Ni kweli?
nikuulize, nikisema niko Kenya alafu nimesomea Chuka, nilimaliza kutoka campus, Hata naweza kuwa niko na akili kumshinda, eh.
Mhm.
Yeah, nilisoma Chuka, ni graduate na journalism media.
Mhm. Mhm.
Alafu jina Kenya, si niko Kenya.
Aha.
Prince ni mtu ako na pesa.
Naam.
Sasa hii inakuwaje jina ya ushago?
Anasema ulimkopi.
Nilimkopi.
Mm.
Si niko Kenya, anaitwa Kenya. Kama nilimkopi, atoa ID yake iko na hizo majina zake Kenyan Prince.
Eh.
Kenyan Prince atuonyeshe.
Mm.
I swear tatoa akaunti zangu zote.
Eh. Mhm.
Yeah. Kama ataleta ID iko na majina zake Kenyan Prince, sijui hata hiyo Chuka Kenyan Prince aseme.
Mhm. Naam. So hii ni jina tu ya utani, yani ya usanii.
That's my creativity, man.
Mhm.
Yeah, nilikaa chini nikafikiria.
Lakini Chuka ukiangalia Kenyan Prince alianza kitambo.
Eh. Mm. Mm.
Yaani hiyo jina alianza kujiita kitambo sana.
Mhm. Okay, mi nilikaa chini nikafikiria labda kama ilicollide ikafanana, sielewi.
Eh.
Yeah.
Ai, noma. So wewe hujamkopi wewe.
Sijakopi mtu yeyote, mi hufanya maisha yangu yani. Yeah.
Lakini Chuka Kenyan Prince tumeweza kuona Kenya iko na hawa wase wanajikiloni wao wenyewe wengi sana.
Mm. Mm. Mhm.
Tumeona kuna Njalango Fake, kuna Nderula,
Mhm. Mhm.
Yeah, kuna wewe.
kuna
Mimi fake. Fake.
Yani unajua unamfanana Kenyan Prince.
Wanasema
Yeah.
Okay, yeye ndo ananifanana. Labda ananifanana.
tumeona hadi Bahati. Sijui
Naam.
Yeah.
kama umeona hadi kuna matwins Bahati wanatembea, vijana wawili wanasema wao ni Bahati, wanatafuta sasa Diana pia hao vijana.
Yeah, kuna vijana naonanga huku mtaa wanasema wanajiita Bahati 2, Bahati 1. Eh, lakini sasa mi sijaisema.
Uli realize aje by the way umefanana na Kenyan Prince? Juu unakaa bro wake kabisa, si ile chocha ya mtaa.
Okay, mi after, yeah, after mi kuingia online kupiga mbwembwe zangu manake nimepata hela, ndo naona comment section watu wanasema, "Oh, mnafanana na kijana fulani."
Mm.
Sasa sikuwa najua huyu ni kijana.
Matagi ni mahashtag.
Yeah, hashtag.
So ulikuwa unajiita tu Chuka Kenyan Prince bando.
Yeah.
Wewe ulikuwa unajiita hivyo yani.
Yeah. Ndo after that na trend huku kidogo naona comment section wanasema unafanana kijana mwingine anaitwa Kenyan Prince.
Mhm. Mm.
Alafu sasa by chance nikashangaa, Kenyan Prince, hizo majina zimefanana.
Mhm.
Alafu pia tunafanana na huyo. Sasa sikuwa na kitu ya kufanya.
Alafu pia niliona ulianza hizo mbwembwe za Kenyan Prince za kufungua magari
Eh.
So watu wanasema kwa mtandao unawakopi bro, unakopi Kenyan Prince pale.
mlango.
Hiyo ni maoni yao, hiyo ni maoni yake na ni vizuri mtu kutoa maoni yake
Eh.
Mm.
tunasikia. Eh. Chuka nilikaa nikaona hakuna mtu atanishinda hela.
Uh-huh.
Alafu pia nikaangalia Kenya yote kila campus hakuna.
Mhm.
So nikaamua nianze kuflex na do.
Mhm.
Ndo pia nikuwe mentor wa vijana wengine watafute hela.
Mhm.
Eh.
So wanasema fake it until you make it.
Fake it who? Eh. Fake what? What do you mean?
So you are real.
Yeah. Okay, ingekuwa na fake, ingekuwa na mnyama kama hii.
Brother, uko real kabisa. Eh. Haungekuwa na mnyama.
Hebu jaribu kufake, enda huku car wash, toa gari huku flex nao kidogo.
Eh. Uh-huh. Hauwezi.
Ah, jaribu tu kufake.
Eh.
Yeah.
Ai, ndugu.
Ni expect.
Hiyo faking iko expensive hata kuflex yenye mi uflex. Yeah.
Pia Chuka
Kenyan Prince.
Mm.
niliona tena Kenyan Prince akisema kama ni simu tu wanauza, kila mtu
Mm. Eh.
Kila mtu ana yake.
ako na yake.
Mm. Eh, hiyo
Unaamini hiyo wewe?
nao kama aliwajibu hivyo aliwaambia ukweli, maanake sasa mbona wewe ushinde comment section, uko idle, huna kitu ya kufanya, kazi yako ni sim tu, sim tu. Kwani lazima utuambie, utuconfirmie that ndo tunauza na ujui, hujafuatilia, huna evidence that ndo tunauza?
Mhm.
Jua siku hizi watu wengine akiona mtu uko na do, anaanza kufikiria uko Freemason, sim tu.
Mhm.
So hiyo ni maoni ya watu, lazima watu waongee.
Wewe umewatch ile clip ya anaitwaje huyo actor?
Sammy Boy, yeah.
Flaqo. Ah, kuna Flaqo pale
Flaqo, yeah, Reggae. Yeah.
Mm.
aliweza kutengeneza ile video.
Mm.
So nyinyi mkatokelezea pale watu wa FX wakasema kwamba si tumeingiliwa Wakisii.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Ah, bila shaka.
Mm.
Pale FX pale kina Sami wanasema wao wameingiliwa.
Mm. Mm.
Yaani huyu msee akifanya ile kitu alifanya, yaani ni kama alikuwa anawaangalia sana wasee.
Mm. Yeah, alikuwa ametarget sana.
Yeah, wacha tutumie hiyo word, alikuwa na target sana yani.
Yeah, sure. Eh. So labda aliishiwa content akaona juu si ndo tuko juu sahii, si ndo tu kusema sahii, si ndo tuna trend.
Mm.
Akitumia clout yetu kama comedy, labda tena watu watamkumbuka.
Yeah. Naam.
Yeah.
Mm.
You understand?
Okay, bila shaka yule Prince mwenyewe tajiri alisema kana kwamba Flaqo aliweza kumnyang'anya binti Ama mishangazi wake Kibiriti ya huyo mshikaji wake alimnyang'anya kale ka gari kwa jina
Mm. Mm. Mshikaji wake. Eh.
Kanisha note.
la Kadudu.
Mm.
Naam. Sasa wewe vipi?
Sasa kadudu katululu kanot ni gari ya kunya hiyo.
Yeah.
Ukishapea demu, mkikosana mwache. Kuna vitu zingine hufai kutoa kwa msichana. Hii inaonyesha yani kuna akili ndogo.
Na Kenyan Prince aliahidi atamnunulia gari endapo kama
Atamshikia, eh.
Na si mtu.
Flaqo atafanya nini? Atachukua ile gari. Ni kweli?
Atanunulia huyo msichana gari?
Naam. Mm.
Hiyo sijui, labda kama atanunua saa, acha tungoje tuone, tumpe macho.
Unaamini Kenya Prince ako na pesa?
Ah, sijaiamini manake sijai.
Mm.
Ye ndo yuko pale online wanipinga kila siku.
Mhm.
Eh. Sasa okay, kama ako na do, mbona ashinda akikuja kwangu kuniconfirmia that ako na pesa kuniliko, na mi niko nimetulia nafanya mambo yangu.
Mm. Mm.
So wewe uko na pesa kumliko?
Eh, jiaminia bro, niko na do.
Mm.
Eh.
Pesa kama ngapi hivi in a day, in a day? Nimesikia ukisema amesema 2 million.
2 million.
Naam.
2 million in a day.
On a good day.
Yeah.
On a good day.
Mhm.
Yeah. So inalingananga.
Kama leo sasa, siku ya leo.
Mm.
Leo umepata ngapi leo?
Leo sija trade.
Mhm.
Yeah, nimeamka sahii nikakuja interview.
Mhm.
Yeah.
Bali na kufanya forex, una investment zingine?
Eh. Yeah, huku Chuka ukitembea watakuambia niko na hostels, rooms, bed sitters za kuhost students.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Kama sahii comrade, the first 100 watakuja Chuka, tawasaidia kulipa fee, na wale wako na shida tawasaidia nyumba free.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ah, baba baba kweli.
Wow.
Huku Chuka nilishaongea na management nikawaambia.
Mm. Wewe ni tajiri kweli.
Eh,
Wewe ni tajiri.
Eh.
By the way, tuliweza kuona pale kando, tuliweza kuona pale na yule bouncer yule.
wanajua wako aware.
Wamlipa pesa ngapi yule?
Ah, nilikuwa namlipa vizuri, pesa tu ya maana.
Oh, kwani mliachana ama bado yuko?
Eh, hapo tawajibu baadaye.
Mhm.
Au ulimfuta kazi yani?
Hapo tutaongea. Tutaongea.
Mm.
Eh,
Lakini hapo kwa kumlipa ungetuambia ulikuwa unamlipa ngapi?
Mm.
anajua, labda mkimpata muinterview atawaambia nilikuwa namlipa vizuri.
Eh,
Yeye ndo anajua.
Vizuri yani.
Yeah.
Chuka Chuka, mi niko na swali yangu away from sasa ya forex.
Yeah. Yeah.
Kuna dem fulani alikuwa na trend TikTok.
Star girl.
Huyo chokora.
Eh, huyo
Mhm.
Eh.
dem alikuwa anasema ulimuita kutoka Nairobi. Na ulimpea kaswende. Hata nitumie hivyo STI.
Mm.
Sijui kama uliona hiyo clip mahali.
Ah, nimeonaona demu ana week online ana tafuta clout.
Anawika on lakini ni Chuka Prince sijui what vitu kaa hizo.
Yeah, ana clout chase na mimi. So nikwambie bro, tuseme kuna demu amekupea kaswende.
Eh. Mm.
Unaweza anza kujisema eti oh, niko na kaswende, kujitangaza kila mtu ajue eti uko na kaswende.
Mm.
Mm.
Eti oh, nimepewa kaswende.
Mm.
Sio, ni uwazimu. Hakuna kaswende alipewa.
Alikuwa anatafuta clout tu na wewe.
Yeah.
Mm.
Yeah, nilikuwaga na mdate kitambo tukakosananga, akaona bado na flex na mademu wakali wakali juu ya do.
Mm.
Sasa akaanza saa kuharibu.
Mm.
Yeah, akaanza kuunda clout.
Mm.
Oh.
Anyway, I appreciate imjenge account, mi sinanga roho mbaya.
Mm.
At least alipata numbers penye alikuwa anataka.
Mm. Mm.
Mm.
Acha sasa imsaidie apate bwana.
Okay. Na mbona mi nakiangalia ma forex traders ambao ni wengi sana. Hizi pesa ambazo mnazo, sijaona mtu ambaye amejengea wazazi wake, amesaidia nani na nani, lakini kwenye mitandao mnasema miokoto mnazo, hela mnazo.
Okay, kwa wengine sijui, maanake hatukaangi pamoja.
Mm.
Mi hukaa na mbogi yangu ya forex kivyangu.
Mm.
Kina nani hivi yani?
E, wasee tu wangu wa Chuka ni ile hawatakangi kujulikana kupiga piga kelele kama hao wengine, so mi ndo nawa represent, you understand?
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwetu nikikupeleka mi nimejenga, takupeleka siku moja uniambie plan.
Mm. Okay. Mm.
Oh, umejenga nyumba kubwa hivi. Ya pesa ngapi hivi? Ilicost ngapi?
10 million bro.
Ah.
10 million.
Eh, we plan yeke gari mafuta tuende Kisii uone.
Wow.
Yeah.
Mazee mazee. Tuite tuende by the way, tutaenda.
Yeah.
Mm.
Pale hivyo pale tukimalizia pale tuko na pale Sammy Boy. Najua unamjua. Sammy Boy yeye amesema nyie forex trader by the way wengi ni mafeki. Kuna wale real but kuna feki. Kama wewe ameweza kuwataja akasema watu kama wewe ni feki.
Ni sijasikia jinangu, nikisikia hata nitamtafuta kanda niambie, kwani tunajuana?
Mm.
Najua kwao.
Amesema anawajua. Nyinyi anawajua nyinyi.
Anitaje nimuonyeshe do ni nini.
Mm.
Animation tu nimuonyeshe pesa ni nini.
Mm.
Sijasikia jinangu, nisikie hapo itakuwa vizuri. Cause mtu ongea kitu unajua, acha kuongea kitu hujui.
Mm.
Maoni yako una shout, ongea kitu unaelewa. So, mi sijasikia jinangu mahali.
Ya tukiwa hapo kuna jamaa anaitwa Cool Kid pale hivyo. Pia yeye ni forex trader pale.
Huyu Huyu mzee wa kupasua iPhone.
Wa kuchoma Audi, eh.
Huyo sasa.
Audi gari, sijaona gari akichoma, sijai. Anasema nitachoma, video inaisha. Ah, iPhone kupasua, simu amepasua hapo chini, si simu amekuwa akishika kwa mkono akionyesha inafanya.
Nitavunja simu, eh, anarusha shughuli nini chini.
So labda ni content creator. Comedian. Mimi naonanga ni comedian. Yeah.
So wewe unaweza katufanyia sasa practical?
Ya kuchoma gari au
Ah, yoyote hata kupasua simu.
Kupasua simu.
Eh.
Hiyo bro, labda baadaye.
Eh, mbona si sasa hivi?
Next. Sasa hiyo umenipata off guard.
Na si una si una miokoto?
Hata simu, hata simu nimeacha kwa nyumba. Labda nipasue hii.
Eh, pasua hii.
Sawa, tapasua.
Haya.
Eh, after interview nitapasua.
Sawa sawa. Mbona si kwenye mbele ya kamera?
Eh, maliza kwanza kuniuliza maswali sana ndo tuonyeshe practical.
Chuka Kenya Prince wanauliza pale mambo na girlfriend pale hivyo. Ndio wanakuona na mademu wengi pale. Je, uko na yule mmoja ama aje pale city?
Una the main.
Dem moja siku hizi ukiwa na do, demu akileta ujinga unabadilisha.
Una main chick.
Alafu unajua mademu ni wengi ukiwa na do. Eh, we, kuwa na do na gari mzuri, mimi sasa niko na gari tano.
Tano.
Mademu watakufuata bro. Eh, hii mambo ya ati oh, unajua wanaume wengine mimi nawahurumia. Mwanaume hutaki kujituma, ile pesa kidogo umepata una invest kwa luku, matajiri mambo ya luku. Sisi dem ukimwonyesha do amekuja. Yeah, so pesa ndo kila kitu. So dem si mtu wa kuweka. Eh.
Ah, noma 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 sana.
Sawa basi, yote tisa kumi tuweze kukutana kwenye Fagilia TV na City
City yako na swali pale. Na CityView TV pale hivyo. By the way, Chuka Kenya Prince. Eh, mazee, yeye amesema cha kweli ako na pesa. By the way, si chocha. Pesa amesema ako nayo. So wadau pale mtuambie ni ukweli ama nyinyi unaonaje? Juu yenyewe mashine tumeiona. Mashine iko by the way. Hiyo hiyo tushaiona hiyo.
Leo niko na hii
BMW.
Full tank.
Bima. Bima bro. Eh, pia wewe jitume kuwa na yako bwana. Hii maisha tunaishi once manze.
Naam. Unyama mwingi.
Masaa ndo machache.
I say.
Yeah.
Ya, kabisa kabisa. Ladies and gentlemen, wacha tumalize hapo manake ako busy by the way anaenda.
Till.